Katika uchambuzi wa magazeti ambapo hivi leo ni magazeti ya Jumanne Agasti 11. Tuna gazeti moja tu la michezo ambapo ni gazeti la Bingwa. Na moja kwa moja tukiingia katika gazeti la Bingwa, Yanga yailiza Simba kweupe, wamnasa Neymar aliyekuwa akiwaniwa Msimbazi. Atamba anajua nini mashabiki wa Jangwani wanataka. Katika ukurasa huo huo wa mwanzo, Kerr awashika pabaya Dewji na Hans Poppe, awataka kusajili striker wakati hatari haraka iwezekanavyo. Pedro Benzema kufanyiwa vipimo na Depay anasema Man United tulieni na imudu hii namba 7. Wenger anasema Peter Cech, hebu acheni mashara. Katika ukurasa wa pili habari ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, Yanga yaipiga bao Simba kweupe, na siri kambi ya Yanga Mbeya, Dylan Kerr awashika pabaya KD na Hans Poppe. KD itakuwa ni Kasim Dewji bila shaka. Katika ukurasa wa tatu, striker Simba ageuka lulu Kenya. Na vile vile Uhuru atolewa kwa mkopo South. Mbeya City kujipima kwa Yanga Jumamosi, na Mtibwa Sugar sasa hakuna kulala. Katika habari picha ni katibu tawala wa mkoa wa Arusha Ado Mapunda akikagua timu katika ufunguzi wa mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ya Airtel Rising Stars jijini Arusha hapo jana. Kazimoto asema mimi mzee, tukutane uwanjani. Tunakwenda katika ukurasa wa 4 ambapo Kili yaipongeza Simba SC kwa mwanzo mzuri, na Minziro asema si babaishwi na mbwembwe za Simba, Yanga na Azam. Huyu ni kocha wa JKT Ruvu Freddy Felix Minziro. Amesema hana hofu na mbwembwe za timu kubwa za Yanga, Simba na Azam kutokana na usajili aliyofanya ndani ya kikosi chake msimu huu. New habari kushiriki bonanza la Family Day na African Sports kujipima kwa Simba. DRF ya hapa kutenda haki uchaguzi TEFA. Tigo yatinga nusu fainali kombe la Mfamao. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo tumejichinja. Wenger akataa kumlaumu Cech, asema wamejimaliza wenyewe. Vile vile katika ukurasa huo ni kwamba Memphis Depay hana shaka na jezi namba 7 na Pedro Benzema kufanyiwa vipimo. Na chana gazeti hilo moja la michezo tulilokuwa nalo, na sasa tunakwenda katika habari za kitaifa na mataifa ambapo tunaanza na gazeti la Mtanzania na habari kuu ni afunika. Habari picha ndio imetawala katika ukurasa mzima wa ukurasa huu wa mwanzo. Zitto Profesa Lipumba lao moja, na wananchi watembea kwa miguu kilomita 20 washinda njaa wakimsindikiza Lowassa. Asema awamu ya 4 imeharibu uchumi, imeongeza hali ngumu. Kiingia katika ukurasa wa pili, Lowassa afunika Dar es Salaam, ni habari ikiwa kama mwendelezo wa habari tulizoona katika ukurasa wa kwanza. Tukienda katika ukurasa wa 4, habari ni zile zile, Lowassa Lowassa. Lowassa anasema serikali ya JK imeongeza umaskini, na katika ukurasa wa 5 bado habari ni Lowassa. Zitto aungana na Profesa Lipumba. Ni kwamba siku chache baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba kudai umoja wa katiba ya wananchi ukawa umeteua mgombea kutoka CCM, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameibuka na kutoa madai yanayoshabihiana na hayo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania ambapo habari kuu hapa ni Kerr ampa jukumu Zitto Hans Poppe Simba Sports Club. Vile vile Mr Flavour kama Diamond apata mtoto, na Coutinho abadilisha maamuzi ya Rodgers. Stuart Hall amkataa kocha Mganda, na Yanga yanasa sign ya nyota KMKM. Tunachana na gazeti la Mtanzania na hapa tuna gazeti la Nipashe. Habari kuu ni gharika.
Daa ya zizima, shughuli za serikali na za watu binafsi zilisimama kwa takriban saa 5 huku maelfu ya watu wakifurika katika maandamano ya Ukawa. Mgombea udiwani kura za maoni CCM atangaziwa ushindi kituo cha polisi. Na Askofu Gwajima wa kanisa la Ufufuo na Uzima akiri kuhifadhi bastola vibaya. John Magufuli ahidi ushindi wa kishindo. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo matokeo ya udiwani yatangaziwa polisi, vijana sasa wataka uundwaji baraza lao. Na kwa ufupi ni kwamba mfumko wa bei wa paa kwa 0.3%. Vile vile kesi ya Halima Mdee yapigwa kalenda na wapanda pikipiki wafariki dunia ajalini. Katika ukurasa wa tatu tumekuja tena ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Rais Jakaya Kikwete akisalimiana na mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Dodoma Adam Kimbisa muda mfupi baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Dodoma jana. Rais Kikwete ataongoza vikao vya kamati ya maadili na kamati kuu ya CCM vitakavyofanyika mjini Dodoma. Kushoto ni katibu mkuu wa chama hicho Abdurahman Kinana. Jambazi la ua wawili la jeruhi mtu mmoja walikutwa na mkasa huo wakati wakirejea nyumbani usiku wakiwa kwenye pikipiki. Gwajima akiri kuhifadhi bastola vibaya. Na yaliyomo mengine ni ya ofisi ya makamu wa rais ya kanusha uvumi na Tazara yapata bosi mpya. Chiku Abwao ashinda. Ni kwamba bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA imemteua Dr. Bertram Kiswaga kuwa naibu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo kuchukua nafasi ya Saidi Sauko ambaye alikaimu nafasi hiyo tangu mwaka 2013. Katika ukurasa wa 4 ni habari za kitaifa ambapo Zitto asema ACT Wazalendo tutawaletea ukombozi, na pembe za ndovu kilo 262 za chunguzwa Interpol. Takwimu zinaonyesha kuwa majangili huua tembo 35,000 kila mwaka humu nchini. Na katika habari picha ni kijana pima afya, ni vijana wakipima afya wakati wa kongamano la vijana lililofanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam hapo jana. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe ikiwa ni habari za michezo, na Yanga poa Simba du.